Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi vya Nane Nane na PPR. Baada ya kumalizika yale maonyesho ya Sabasaba na PPR, sasa hivi kwa takriban siku 8 mfululizo tutakuwa pa uwanja wa John Mwakangale mkoani Mbeya kuwaletea maonyesho ya kilimo ya Nane Nane ambayo yanaendelea katika viwanja vitano hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo makao makuu au Nane Nane kitaifa yanafanyika hapa uwanja wa John Mwakangale mjini Mbeya. Tutawapeleka uwanja wa Nzuguni Dodoma kujiunga na mtangazaji wetu. Tutawapeleka uwanja wa Morogoro Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tutawapeleka uwanja wa Temi kule Mwanza. Tutawapeleka Nyakabindi Simiyu. Tutawapeleka na Ngongo ili kuweza kuwaletea Nane Nane sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Na mdhamini mkuu wa vipindi hivi kwa mwaka huu ni kampuni hii kubwa inayoitwa Agricom. Agricom ndo kampuni ambayo imeleta banda kubwa kuliko mabanda yote kwenye Nane Nane hii. Hebu tuingize ndani ya banda la Agricom muweze kuona hao Agricom ni nani na wametuletea nini. Ukiingia ndani ya banda hili la Agricom utakuta kuna mitaa mikubwa mitatu. Kuna mtaa mmoja ni mtaa wa Kubota, pale kuna mtaa wa Swaraj, kule mbele kuna mtaa wa Fieldigi. Hapa na ofisa wa Agricom kwenye bango limeandikwa tabasamu shambani, tabasamu sokoni. Kuna bonge la trekta la Swaraj 963 FE na kuna ofisa atajitambulisha jina kutueleza Agricom nini, shughuli zenu ni zipi, na hapa kwenye Nane Nane hii mmeleta nini na imekuwaje mna banda kubwa kuliko mabanda yote.
Asante sana. Kwa majina naitwa Baraka Konkara, ni afisa mauzo kwa kampuni hii ya Agricom Africa. Agricom Africa ni kampuni inayojihusisha na uuzaji pamoja na usambazaji wa zana mbalimbali za kilimo, kuanzia kuandaa shamba, kulima, kupalilia, uvunaji, usafirishaji mpaka tunapohifadhi ghalani. Kwa hiyo tupo katika maonesho haya ya Nane Nane ambayo tunafanya katika maeneo mbalimbali mikoa sita tofauti. Tunafanya hapa Mbeya kitaifa, na pia tunafanya Mwanza, tunafanya Arusha, tunafanya Dodoma, tunafanya Morogoro pamoja na Bariadi kule Simiyu. Kwa hiyo tumekuja ili kuweza kuungana na serikali katika ile agenda 1030 kuangalia ni namna gani tunavyounga mkono jitihada za serikali, lakini pia kuweza kuwahudumia wakulima katika kuboresha matumizi ya zana za kilimo, jambo ambalo limekuwa halipewi kipaumbele kwa muda mrefu, na ndio maana hatukidhi mahitaji ya kilimo au kuweza kuleta tija katika kilimo chetu.
Kama nilivyosema, hawa Agricom wamekuja na banda kubwa na mitaa mikubwa. Mtaa wa kwanza ni mtaa wa Kubota. Utatueleza kidogo mtaa wa Kubota una nini?
Kubota, kama mnavyoona Kubota, hawa ni suppliers wetu ambapo tunauza bidhaa mbalimbali. Kama mnavyoona kuna power tiller au matrekta ya mkono pamoja na combine harvester. Combine harvester ni mashine kwa ajili ya kuweza kuvuna mazao kama mpunga, lakini navuna ngano, lakini pia tumekuja na mashine nyingine ambayo tutaiona baadaye ipo pale mbele, ambayo hiyo yenyewe ni kwa ajili ya uvunaji wa mahindi. Kwa hiyo badala ya kuweza kuvuna kwa mikono, tuna mashine za kisasa kabisa ambazo tunaweza tukazitumia kama combine harvester pamoja na power tiller ambazo ni Chata Kubota. Ni mashine original kabisa toka kiwandani. Na huu mtaa wa pili mnaoona ni mtaa wa Swaraj. Swaraj ni suppliers au wasambazaji na watengenezaji wa matrekta kama mnavyoona. Kwa hiyo tuna matrekta ya aina mbalimbali na yenye nguvu ya aina mbalimbali. Tunakidhi masoko yote kwa wafanyabiashara wale wakubwa, wakulima wakubwa pamoja na wale wadogo. Kwa hiyo ni matrekta yanayosifika kwa kuweza kuwa na ulaji mdogo wa mafuta, lakini yakiwa yana spidi, yanadumu muda mrefu. Tuna matrekta kuanzia mwaka 89, miaka ya 90 mpaka sasa bado yapo na ndiyo yanayoongoza kwa kuwepo Tanzania nzima. Kwa hiyo karibuni sana katika banda letu la Swaraj na tupo katika maeneo mbalimbali. Na mtaa mwingine wa tatu ni hapa Field King. Field King ni mojawapo ya wadau wetu ambao wao ni wauzaji na wasambazaji wa zana saidizi au tunasema implements. Pale utakaponunua trekta, pale utakaponunua iwe ni combine harvester, lazima trekta liweze kuunganishwa na bidhaa mbalimbali. Hivyo tunakuwa tuna majembe na tuna bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutengeneza matuta, kuweza kungoa visiki, kuweza kulainisha udongo na bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo kama unavyoona kuna bidhaa kama hizi unavyoziona, Ridges, kuna haro zote kubwa pamoja na ndogo, ambazo baada ya kuweza kununua trekta Tunategemea kwamba uweze kununua zana saidizi au implements ambazo zitaunganishwa pamoja na trekta ili katika kilimo chako ukianza kuandaa shamba mpaka ile hatua ya mwisho uwe una uhakika. Kwa hiyo karibuni sana katika banda la Agricom katika kuweza kujipatia mahitaji mbalimbali ya zana za kilimo, na uhakika wa spare ni mkubwa sana. Utapata spare au vipuri vyote unavyovihitaji, na kama unavyoona mitaa yetu hivyo imeweza kusheheni, na ndilo banda kubwa kabisa kupita mabanda yote ya kilimo na yasiyo kilimo hapa viwanja vya Nane Nane Mbeya.
Kitu ambacho ofisa wa Agricom hajakisema sio kwamba Agricom ndio banda kubwa kuliko mabanda yote kwenye Nane Nane hii hapa John Mwakangale Mbeya, bali Agricom ndio kampuni pekee iliyoweka mabanda makubwa kama haya kwenye viwanja vyote vya Nane Nane Tanzania nzima.